Lakini fi salati tarawih kuna ujambazi tunaofanya, tunaziiba swala zetu, haswa vijana ndio wanalipenda hili, kuvizia. Kwa maana gani? Mwingine anamsaafu kabisa, anajua kwa imamu huyu tulivyomzoea, akifika hapa atarukuu. Kwa hiyo anafungua msaafu wake, imamu anapiga wewe, na mara nyingi raka ya kwanza inakuwa ndefu kuliko inayofuata. Imamu kapiga ukurasa wa kwanza, amekuja ukurasa wa pili, mtu anaona sasa pozi la imamu, anakwenda kusimama huyu kwa ajili ya kurukuu, ile Allahu akbar karukuu, na yeye ndo anaingia Allahu akbar, Allahu akbar. Alikuwa yuko nyuma tu pale kwenye nguzo. Sasa unamtegea nani? Kwa maslahi ya nani? Au hii salatu tarawih unasali kwa ajili ya nani? Kama hamuamini Ramadhani si kesho kutwa, Allah atufikishe, mtayaona haya. Unaweza ukamwona mtu kabisa na busara zake anahudhuria darsa, lakini anaiba salatu tarawih. Kwa hiyo tusijinyime fadhila hizi, tuache kutegea tegea. Ni vyema Muislamu ukajifunza haya na mengine kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo katika zama ambazo istajaddati almufattirat, kuna vifunguzi.